Mjini kuna vitu vingi sana, wanakwambia kwamba Dar es Salaam we njoo tu na nauri. Ukifika pale stendi Mbezi au Shekilango pale shuka futabia utazikuta huku mjini. Vitu vingi sana ambavyo vinapatikana mjini huku, sio vile ambavyo watu wametoka navyo kutoka kule ambako wanakotoka. Na kama unavyojua kwamba hapa Dar es Salaam kuna asilimia kubwa ya watu kutoka mikoani kuliko vile ambavyo watu waliozaliwa hapa mjini. Kila mtu kaja kupambana kwa namna yake kuhakikisha kwamba anapush maisha yaweze kwenda kama vile ambavyo anavyotaka. Sasa pointi yangu ni moja kubwa kwamba bwana, kuna shughuli nyingi sana zinazofanyika hapa mjini Dar es Salaam. Zingine ukizisikia basi zinaweza zikakushangaza, lakini pia ukasurprise pia kuhakikisha kwamba hii shughuli gani sasa. Sasa kuna shughuli moja ambayo ameweza kuhudhuria, namzungumzia Paula Kajala, lakini pia mama yake Masanja Kajala, lakini pia bidada Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria hiyo shughuli ambayo ni kama vile ni shughuli ya marangi rangi, Yani marangi rangi fulani hivi ambao hayaeleweki, yani marangi rangi, yani vijinguo fulani hivi ambavyo vina virangi rangi ambavyo walivyokuwa wamevaa. Yani wote ambao wamekwenda kuhudhuria hiyo shughuli ni kama walikuwa wameambizana kwamba kuna namna fulani hivi waweze kudress, yani vijirangi rangi, yani vyote, yani kila mmoja ambaye alikuwa anaonekana alikuwa amedress akionyesha virangi rangi fulani hivi katika hiyo shughuli. Unaweza ukajiuliza kwamba kipi ambacho kilichokuwa kinaendelea kwenye hiyo shughuli na kwa nini walikuwa wameamua kuweza kudress hivyo hawa watu ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kwamba walikuwa kama vile wameambizana kwamba bwana kuweza kudress aina fulani. Ukimwangalia kwa mfano Paula Kajala mwenyewe alikuwa amedress vijirangi rangi, lakini pia mwenyewe Hamisa Mobetto pia alikuwa amedress vijirangi rangi kuanzia juu mpaka chini, lakini pia hata mama pia mzazi wa Paula anamzungumzia Kajala Masanja naye pia alikuwa amedress vijirangi rangi, lakini hata watu pia ambao walikuwa wamehudhuria kwenye sherehe nao pia walikuwa wameweza kudress vijirangi rangi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo watu walivyokuwa wamejadiliana, lakini pia wamekubaliana kuweza kudress katika muundo huo. Sasa kwenye picture ambayo ameweza kuposti Paula Kajala ameweza kuandika find beauty in every color. Tafuta urembo kwenye kila rangi, akaweka na emoji ya kopa kule mbele kwamba tafuta urembo kwenye kila rangi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wameweza kudhamiria kuweza kudress hivi ambavyo walivyokuwa wameweza kudress. Sasa kingine ambacho ni kikubwa ambacho wengi wamekizungumza ni kuhusiana na upendo ambao wanaendelea kuonesha kati ya Hamisa Mobetto pamoja na bidada Paula Kajala. Kama tunavyojua kwamba siku za huko nyuma kidogo walikuwa wengi wanadhani kwamba huenda Hamisa na Paula hawako vizuri, yani Paula Kajala na Hamisa Mobetto huenda ni kama kuna conflict katikati yao, kuna msuguano, kuna mgogoro, hawaendani wala hawakubaliana wawili hawa, lakini ni kitu ambacho ameweza kuprove wrong. Ameweza kuonesha kwamba hapana, sisi wawili tunapendana lakini pia tunakubaliana. Ili ilikuja mara baada ya dada Hamisa Mobetto kwenda kufunga ndoa na Paula Kajala naye akaweza kuhudhuria kwenye hiyo ndoa ya bidada Hamisa Mobetto. Pale tu mambo yalianza kuonekana kwamba wawili hawa hawana changamoto yoyote kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Paula Kajala. Lakini kwingineko ni huku kwenye shughuli ya marangi rangi wameweza kuonekana pia wakiwa wako pamoja, yani shughuli ya rangi rangi wameweza kuonekana wakiwa kwa pamoja, lakini pia wakiweza kupiga picha ambayo ni picha fulani hivi ambayo imeonyesha kwamba ni kama wanapendana, yani wana meno fulani hivi mpaka jino la mwisho. Yani unajua mtu akiwa na furaha na wewe, akisha kuwa yupo karibu na wewe anakuwa na furaha zaidi. Sasa utaona tu ile tabasamu lake, ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa bidada Hamisa Mobetto pamoja na Paula Kajala ambaye wameweza kuonekana kwamba yes, wawili hawa ni kama vile hawana changamoto yoyote, lakini pia wanapendana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona Paula alivyokuwa na uhusiano mzuri na bidada Hamisa Mobetto, alivyokuwa na uhusiano mzuri na mama yake Mama Kajala Masanja. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo vitu vinavyokwenda kama vile ambavyo vinavyopaswa kwenda kwa wawili hao. Yani hakuna shida yoyote kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Paula, hilo tuliweke wazi kabisa. Lakini pia hata mtazamaji pia inabidi ujue kwamba hakuna shida yoyote kati ya Paula pamoja na bidada ambaye ni Hamisa Mobetto kama vile wengi walivyokuwa wanadhani kwamba huenda wawili hawa hawaendani. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kuonesha picha hizo ambazo ni kama vile ni vijirangirangi event, vijirangirangi, shughuli ya vijirangirangi. Watu wameweza kuja na comments nyingi, lakini pia hizo picture ambazo zimeweza kuonekana akiwepo na Hamisa Mobetto, akiwepo na mama yake kwenye hiyo shughuli ambayo walikuwa wamekubaliana kuweza kuvaa vijirangirangi, dress code za marangirangi. Watu wameweza kuandika vitu vingi sana. Nitakwenda kusoma baadhi ya comment tuweze kujua watu wameweza kusema nini mara baada ya kuweza kumuona Paula akiwa yupo kwenye hiyo event, lakini pia mara baada ya kuweza kumuona Paula akiwa yupo na Hamisa Mobetto. Yeye anasema kwamba jamani, kumbe hamna shida yoyote, mimi nilidhaniaga kwamba kuna changamoto kati yenu kwa sababu kulikuwa hakuna ukaribu wowote kati yenu nyewe wawili, lakini kumbe hamna shida ya aina yoyote. Mwingine anasema kwamba nafurahia kuweza kuwaona ninyi mkiwa mko pamoja kwa sababu ni jambo jema, ni jambo zuri kuweza kuona mkiwa mnaendelea na maisha yenu kama ilivyo kawaida. Mwingine anasema kwamba jamani, Paula Kajala hana gabaya huyu dada, kila siku yeye ni kucheka, lakini pia hana ugomvi kama vile ambavyo walivyo wengine. Nafurahia jinsi ambavyo alivyokuwa ni mtu mwema kwa watu wengine, na ni jambo zuri pia kuendelea kuwa mtu hivi katika maisha yako yote huko uendako. Mwingine anasema kwamba Mama Amara ni mtu poa sana, tofauti na vile wengi wanavyodhani, lakini mtu ambaye anapenda watu, lakini pia anapenda kushirikiana na watu. Ndio maana unaona hata kwa Hamisa Mobetto hakuweza kukunja, alikwenda kwenye harusi yake, lakini hata hapo kwenye hiyo event wameweza kuwa wako pamoja na wanachekeana kwa pamoja. Mwingine anasema kwamba jamani, nafurahia kuweza kuona hawa watu wakiwa kwa pamoja kwa sababu ni jambo jema, ni jambo ambalo linatia faraja kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo watu wameweza kufarijika mara baada ya kuweza kumuona Paula akiwepo na Hamisa Mobetto, lakini pia akiwepo na mama yake kwenye hiyo event ya Dogi Dogi, event fulani vya marangi rangi. Unaweza kuona namna gani ambavyo event hiyo ilivyokuwa, wameamua kuweza kudress kwa marangi rangi. Inaweza katokea tu kwamba walikubaliana, bwana, sisi tunataka utofauti katika hii shughuli yetu, tuweze kudress hivi, tuweze kuvaa hivi, na ndivyo ambavyo walivyoweza kuvaa na wameshaini, wamevutia, kwa sababu ni kitu ambacho ni kigeni, ni kitu ambacho hakijazoeleka kuweza kuona watu wakiwa wameweza kudress katika muundo huu ambao wenyewe wameweza kudress, kwa maana kwamba katika hiyo shughuli nzima hata watu ambao sio masuperstar wenyewe pia wameweza kudress kama vile ambavyo walivyodress hao ambao ni prominent figures katika jamii. Dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na kile ambacho ulichokiona kuhusiana na uhusiano wa Paula pamoja na mama zake hao, Hamisa Mobetto pamoja na Kajala Masanja. Ni muhimu pia kuendelea kuwa na uhusiano huo. Kwa hiyo lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare pia uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV, sehemu ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.